Lakini faida nyingine ya tatu ambayo ninaimalizia faida hii ni kwamba mtu anayefanya ibada hii ya istighfar, mtu ambaye anaamua kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kumwomba msamaha, miongoni mwa faida anayoipata ni kwamba anakuwa amepata kinga ya adhabu, na hili ni kubwa. Sote sisi hatuna mwamana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hatutokuwa ni wenye kuadhibiwa. Sasa kinga ambayo inaweza kutuepusha sisi na adhabu ni kujifunza kuwa na tabia ya kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Ni kujifunza katika maisha yetu kuishi na tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kama Bwana Mtume alivyokuwa akifanya kwa siku mara 100. Sasa wewe ukipenda zidisha, jitahidi uwe ni mwenye kumwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha mara zote katika kila siku unayoishi. Kwa nini? Kwa sababu faida yake kubwa, miongoni mwa faida ni kwamba unapata kinga ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatengeneza kinga ya kutokuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, kisha akasema wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu watu ikiwa watu wale ni wenye kumtaka msamaha. Kwa hiyo kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha ni kinga. Kufanya ibada ya istighfar ni kinga ya adhabu. Na ndio maana mara nyingi hata tunashauriwa kabla huku hujaomba jambo lako, wanazuoni wanatushauri kabla hujaomba jambo lako lolote, hujaomba jambo jema wewe, kabla hujafanya jambo la kwanza wewe, kabla ya kufanya dua yako fanya istighfar, mtake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kwa hiyo msamaha au istighfar ni kinga ambayo inamlinda mwanadamu kutokana na adhabu ya siku ya Kiyama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina.